Sasa hivi kwa sababu ni msimu wake ni nane nane.
Yes.
Kwa hiyo tutasikia stori nyingi sana kuhusiana na ufugaji, tutasikia stori nyingi sana kuhusiana na kilimo.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo wadau wa mifugo jijini Arusha wameomba elimu zaidi kuhusiana na ustawi wa punda. Ushakuona watu wanaomba ustawi wa punda? Ehe, sasa wadau wa mifugo jijini Arusha wao wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wafugaji hususan punda ili kumjengea mazingira bora mnyama huyo ambaye ni kiungo muhimu katika kuinua uchumi. Tukaungane na mwanahabari wetu atujuze zaidi kuhusiana na taarifa hii, anaitwa Gladness Kowero kutokea Arusha.
Wadau hao wamesisitiza umuhimu wa kuongeza juhudi za kutoa elimu ili kulinda na kuhifadhi punda kwa ajili ya kizazi kijacho.
Tuko katika maonesho ya Nane Nane hapa Njiro, ni kwa sababu tunahitaji hii elimu iwafikie, ifikie jamii kubwa, waweze kujua punda na umuhimu gani katika jamii, katika ufanyaji kazi. Anatumika katika kubeba maji, kubeba mazao kutoka mashambani, lakini pia wengine wanatumia katika kulima. Je, huyu punda anastahili matunzo gani? Punda kama mnyama mwingine anahitaji tiba, anahitaji chakula, lakini pia punda anafanya kazi muda mrefu sana, hapewi muda wa kupumzika. Kwa hiyo hii elimu tunaifikishia hii jamii ambayo itahudhuria hapa katika maonesho ya Nane Nane, hususani katika banda letu, ili waweze kujua kwa mapana kabisa kuwa punda ni muhimu katika jamii yetu ya Kiafrika.
Lazaro Mirama ni daktari wa mifugo kutoka shirika lisilo la kiserikali ASPA, amesema kuwa kumekuwa na wimbi la usafirishaji na uchinjaji holela wa punda, jambo ambalo linapelekea kuanza kuadimika kwa mnyama huyo.
Punda kwa miaka hivi karibuni, mwanzoni alikuwa hapewi kipaumbele kama tulivyosema, alikuwa hachukuliwi kimaanani na jamii, lakini sasa kwa miaka hivi karibuni imekuja kuibuka wimbi la uchinjaji wa punda au utoroshaji wa punda kwenda nje ya nchi. Na hii sana sana imeweza kufanywa na mazao yao yameweza kuchukuliwa kwenda China, hasa ngozi. Hii inaenda kutengenezwa kemikali, either inasadikiwa wanatengeneza kemikali ambazo zinazuia kuzeeka, lakini zingine kwa ajili ya vipodozi. Unaona? Kwa hiyo sasa punda amekuja kuwa mnyama adimu kwa ajili ya hivyo vitu. Kwa hiyo kumekuwa na wizi, akina mama wamekuwa wakiibiwa punda kule katika jamii, kumekuwa na vilio kwa sababu huyu punda ndiye alikuwa akibeba mizigo, akibeba maji, ndiye alikuwa tegemezi. Lakini sasa punda anaibiwa, mama anabaki hana punda tena, hana mnyama kumfanyia kazi. Yule mtoto ambaye alikuwa anaenda shule sasa haendi shule, ndiye atafanya zile kazi. Kwa hiyo sisi kama shirika la ASPA tumepaza sauti na tumeweza kushirikiana na serikali, hatimaye vile viwanda vimeweza kufungwa, lakini pia kumekuwa kumeendelea na utoroshaji wa punda. Viwanda vimefungwa, lakini kuna utoroshaji wa punda kupitia mpaka wa jirani kwenda nchi jirani aidha Kenya. Na tumeweza pia kupambana kwa kushirikiana na serikali, tunaendelea kuziba hiyo mianya yote.
Gladness Kwero, ST Bongo, Arusha.
Morning Bantu.